Anasema kila jambo na nini? Na wakati. Usicheze na wakati. Unabaki unaumia tu kwa sababu mtu fulani amekuumiza. Halafu sitamsamehe. Halafu nini angefungwa? Sawa, mchukueni, tafuta na ushahidi, afungwe miaka mingapi? 5, 7, 8. Halafu unafurahi kama bata asubuhi akipata maji, chokoro chokoro chokoro, amefungwa basi, chokoro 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 chokoro. Halafu amefungwa sawa, halafu si amefungwa? Wao ndio wanafurahi. Kijogoo wa shamba anawika mjini. Halafu kama Mungu afurahi juu yako, elewa hiyo, afadhali yule aliyoko gerezani kuliko wewe uko kwenye gereza la ulimwengu wa roho na hutasogea. Atakaa hiyo miaka ambayo amehukumiwa iwe 5, 10, atarudi atakukuta hali hiyo hiyo. Na anaweza kaja akajipinda na Mungu akamsaidia akakupita maisha ukiwa hapo hapo. Wewe unaonaga umesoma na mtu ama amekuwa pamoja kwenye kampuni moja, mwenzako amechepuka hivi, kumbe amepata maarifa ya kimungu. Baada ya muda unaona jamaa anatembea yeye na Subaru, anatembea yeye na Land Cruiser, anatembea yeye na Toyo, anatembea yeye na kanyumba, anatembea na biashara yake. Wewe bado unapanga na mguu. Ukimwangalia kama unaonaje si wa shetani, unaweza kumnyamazia eti anajifanya sio ajua, huenda ameiba. Wewe unafikiri hivi ameiba huyu. Unaanza kampeni za uchungu. Kwa nini? Kwa sababu amekuacha. Wewe nataka nikwambie hivi, wasamehe, waachilie, wapende waliofanikiwa, ndipo na wewe utabustiwa haraka kwenda kufanikiwa.